Katika jambo la kusoma amelihimiza mwandishi rahmatullahi alayhi, nasi twahimizana sote ni tulabul ilm, twahimizana kila kukicha, lakini waweza kujenga swali, waweza ukajenga swali, wao walisoma ile kadri walioifikia walisomaje, ile kadri ambayo wameifikia walisomaje, mpaka mtu kuweza kuandika mashairi 5000 walisomaje? Na tunaamini kwamba wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah amewatoa matumboni mwa mama zenu hamjui chochote. Kwa na yeye Imam Ibn al-Wardi kharaja min batni ummihi la ya'lamu shay'a, ametoka tumboni kwa mama yake hajui kitu, akaanza safari ya kusoma mpaka afikia malengo yake ya kusoma. Nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza wale waliofikia katika martaba za elimu walisomaje? Walisoma kwa utaratibu wa sawa, walichukua ilmu kwa utaratibu wa sawa, hawakuivamia elimu. Yawezekana humu ndani yetu kuna watu wamesoma hii elimu ya kisheria, wameanza kusoma tukihesabia miaka pengine afika miaka 10 na 10 na kitu, sio? Au chini ya hapo 7, 5, hapo alipo tokea anaanza kusoma na miaka 5 pengine ya kusoma na kuendelea mbele, au ya chini ya hapo 3 na kuendelea mbele, ambao miaka 3 ni kitambo cha muda mkubwa wa kujichukulia ilmu nyingi, lakini ikiwa utachukua ilmu kwa utaratibu wake. Ukishindwa kuchukua ilmu kwa utaratibu wake, utakata miaka alafu hamna kitu. Naweza nikaandika jumla hapa katika ubao ya Kiarabu, kisha nikamwambia watu wairabishi, pengine watu 30 au 20 wakaja hapo wakafeli kuirabisha, si ndio? Yaani chujio likipita wengi hawamo, kwa sababu tunasoma sivyo, tunasoma sivyo, na tunapoelekezwa pia si wenye kusikia maelekezo. Tunasema mathalan alilmu bitadarruj, alilmu bitadarruj. Talibu alilmi, mimi na wewe, katika utaratibu wake wa maisha hujiwekea barnamij maalum katika jambo la kufanya muraja wa masomo yake. Hivyo ndivyo walivyokifanya hawa, ule muraja wa masomo. Hivi vile kuulizeni maswali, kurusheni maswali na maana gani? Basi walau muingie hofu kwamba yule anauliza kabla kuna darsa kitabu nipitie. Kijambo alipo hivyo, sio? Kuna watu wengine vitabu vyao vimo kwenye mabuti yao ya Honda, havitoki hivyo vitabu. Akifika msikitini anafungua buti, leo kipi kiko chini, beruza chukua chini, aje darasani kusoma. Ana kalamu yake na afa anaandika, anaandika, kisha akimaliza afunga tia kwenye buti la Honda, mpaka siku kama ile anakufunga kwenye buti la Honda, na yumkini penseli iko pale pale au peni iko pale pale. Wallahi alazim, utakesha na maisha, hauwezi kupata elimu, hauwezi kupata elimu hata siku moja, huwezi kufikia daraja ambayo unaitaka, huwezi. Utabaki wewe watamani tu basi, natamani kama niwe kama hivi, natamani kama natamani basi. Sasa khatibu wazungumza hapa, wakao sajiuliza, yule ateremshiwa wahi, inqata alwahyu, wahyu umekatika. Wewe hutaki kusoma au hujui kusoma au hujui namna gani ya kusoma au hutaki kusikiliza maelekezo. Kwa shekhe kaelekeza humu juu ya jambo la kusoma kwamba unasomaje.
Unafikaje katika martaba fulani ikiwa una utaratibu wa ukipinduka mwaka wajifanyia tathmini, wewe umefaulu. Na ukijiona kwamba tathmini yako imekwenda vile malengo yako. Humu ndani mna atujar, sio? Mnafanya biashara humu ndani, wamo wengi wafanya biashara. Mfanya biashara ajiwekea malengo, malengo makuu na malengo madogo madogo. Mimi sijasoma biashara, mambo ya commerce, bookkeeping sijui, sawa, lakini nafahamu baadhi ya masaili kwamba mfanya biashara yoyote hujiwekea malengo kwamba mimi nimeinvest milioni 10 mathalan, baada ya haul kuzunguka mwaka mmoja, malengo yangu milioni 10 izalishe kwa mujibu wa biashara yangu na mzunguko wangu milioni 5 kama ni faida. Kwa nikipiga hesabu mtaji wangu niliyokuwa nao na faida niliyopata milioni 5, milioni 15, hapa nimefanikiwa. Sasa kwenye malengo kuna mambo matatu. Kuna kufikia malengo exactly pale pale kwenye ulipokusudia. Kunaweza kushuka, lakini usishuke mbali na pale ulipofikia, ulipotarajia, si ndio? Tunaita range, au sio? Range ya malengo yako. Range yako unaiweka kufikia katikati actual kabisa, au ushuke chini kidogo milioni 4, sio mpaka 3.5, au unakwenda beyond zaidi ya hapo milioni 6, 6.5, umezidi kile ambacho wewe ulikitarajia. Lakini umefanya biashara, umepita mwaka, kisha baada ya mwaka upige hesabu na milioni 7, nanielewa? Ile ya mtaji yenyewe nayo imeliwa 2.5 au 3 zimeliwa, inakuwaje? Ha? Hasara, sio? Sasa mwaka umepita, ile lamia uliohifadhi pia kichwani haimo. Maana yake nini? Lamia ulihifadhi mwaka wa nyuma, ulihifadhi al-arba'una an-nawawiyya, ulihifadhi al-qawaid al-arba'a, lakini baada ya mwaka unaofuata kaka akakupa duka la simu. Mwaka ukapita unaofuata, darasani unakuja, darasani unakuja. Baada ya kumaliza mwaka wapige hesabu sasa, lamia haipo, al-arba'una an-nawawiyya haipo, kama ulihifadhi al-qawaid al-arba'a haipo, ulihifadhi lamia ibn al-Wardi haipo, ulijikusuru kahifadhi aia haipo. Ha, mal faida? Sio hasara biashara yenyewe, au sio? Kwa haya yaangalie katika tathmini yako. Hiyo ndiyo njia ya kusoma. Kwa hiyo hawa waliposoma waliweka malengo. Alimamu Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala alipokuwa amekaa na mwalimu wake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na wanafunzi wengine, akawa anawauliza mmoja baada ya mwingine ni yapi malengo yao ya kusoma. Alimamu Ibn Kathiri rahimahullah akasema, mimi malengo yangu ni kuitafsiri Qur'ani. Alimamu Ibn Kathiri rahimahullah, je, amelifanya hakulifanya? Amelifanya, au sio? Bali tafsiri yake ukiambiwa taja ummahatu tafasir, mama wa tafsiri za Qur'ani al-Karim ni ngapi? Ni nne, au sio? Ndo mama wa tafsiri za Qur'ani. Miongoni mwazo ni tafsir Ibn Kathiri. Aliweka lengo kisha akatimiza lengo lake mpaka likatimia. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala akiwa na miaka 11, akiwa na miaka 11 alipokuwa akimsikiliza muhaddith warawi walhafidh akiwa anaelezea masala ya hadithi akiwa na miaka 11 au chini ya 11, sababu 11 ndo alisafiri kuelekea Makka, chini ya 11, Akasema kwamba anatamani atokeze mtu aje azihifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari akaweka lengo, na alikuwa kipofu alipozaliwa mwanzo, kaombewa dua na mama yake al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Akafanya hakufanya, bali kitabu chake ni Asahhul Kutubi al-Musannafa. Aliweka lengo kwamba lengo langu mimi nifike hapa, na akalifikia lengo lake. Na ukiwaangalia wanawachuoni wote kwenye tarajumu zao waliweka malengo yao na mpaka wakasoma wakafikia malengo yao. Na mifano ni alwaqi' katika hayo maisha yako ulionayo, kwani mpaka ukacheza upatu ukadunduliza, una kiwanja chako huko Kichakapunda huko ni mji wa watu sasa hivi unakuwa, au sio? Kule maungano ingia ndani, sio? Kichakapunda wanaitwa. Jina tu sijalipenda, lakini kaitwa hivyo. Akasema na malengo yangu mimi niinue nyumba yangu, ukaanza kudunduliza mpaka ukajenga. Ni malengo hayo umeyaweka, umetimiza. Hakadha fi talabi alilm, eka lengo lako, chora mchoro wako, chora mchoro wako, kama mimi mchoro wangu huu hapa, lengo langu mimi walau nifike hapa. Hivyo mlivyo idadi yenu hivyo, sawa, hivyo mlivyo idadi yenu. Alafu mimi nishuke chini kupandisha hapa kwenye chikiti, itakuwaje? Ha? Kiti si kipana hichi, daqa bima rahuba, kitakuwa kidogo pamoja na upana wake. So utajibana hapa, sio? Kikikalia hichi kiti pasina watu hakina shida. Hichi kiti msikiti mtupu, kiangalia hamna mtu yote, ukakaa hapa. Na naamini watu walikaa hapa baada ya kuletwa kiti, au sio? Wakatesti mitambo, hapana tatizo wala hapachomi. Sasa washakaa watu, kaa zungumza mbele za watu sasa. Ili uzungumze maana yake nini? Uwe nacho cha kuzungumza, au sio? Wewe kuhifadhi hutaki, njia ya kusoma huipiti, wategemea nini sasa? Sio, mnanielewa? Hapa hamjanielewa vizuri, sijui hamnielewi, mtanielewa lakini baadaye. Sawa. Kwa nakusudia kwamba shekhe ameweka njia na maelekezo katika jambo la kusoma. Wewe usiwe mbebaji wa elimu sana kisha hakuna kitu. Iwe mathaluhum kamathali lhimari yahmilu asfara. Watu wasoma kitabu gani? Na wewe upo, na wewe upo. Tunakupa leo mathalan kitabu al-usulu thalatha, tushereheshe muqaddimatu basi wa shekhe, i'lam rahimakallahu annahu yajibu alaina taallumu arba' masaila. Nukta hii ishereheshe mbele za watu. Semaje? Au nijaribu? Sema ustazi, sio kujaribu hilo jambo. Kiti hakina viringi kitatembea hicho, au sio? Jasho litatoka. Watu watakiwa wasome kwa utaratibu wa sawa, wajitathmini. Katika mambo ambayo yanawaathiri watu katika jambo la kusoma ni kule kukimbia kimbia darasani, kaingia kanyofoa. Tunaanza mathalan Lamia ibn al-Ward, tumeanza leo muqaddima, jina la shekhi, kitabu chenyewe na yaliyokuwemo. Tutaanza beti ya kwanza, ya pili, ya tatu, kachomoka. Watu wakasoma beti ya 15, akarejea tena darasani. Kwa kuna beti ya 4 mpaka 14 alikuwa hayupo. Sawa? Ya 15, 16, 17 yupo. 18 kachomoka. Haji mpaka beti ya 50. Afu tena 53, 57 yupo. Hafu kachomoka.
Kaja siku ya mwisho 77. Mimi nisoma lamia mwanzo mpaka mwisho. Ittaqillaha, hujasoma, hujasoma. Hivyo ndivyo walivyo watu wengi, wanaanza kisha wanakimbia. Na sababu kumkimbiza inakuwa mara nyingi, mara nyingine mtu anaanza kisha anakimbia. Sasa akirudi anaona mambo haelewi. Yeye kwenye Jurumia kaondoka mwanzo, alkalamu huwa lafdhu almurakkabu almufidu bilwad'i, bas alifahamu vyema, kisha akakimbia. Anarudi nakuta alistithna, ataelewa nini? Haelewi. Akasema bas bora nitulie, sibiki kianze kipya. Ndio tabia yako, ndio tabia yako. Hilo jambo la msingi, na ndivyo ilivyo. Watu wengi hapa na digrii hapa wengi wana digrii, kuna mainjinia, kuna madaktari, kuna nani wa psychology, counseling sijui, na wengine wengi hapa digrii zipo hapa. Sawa, ni uhalisia. Kuna wengine wana zaidi ya digrii, yani master, lakini secular hapa wengi wapo. Na kuna wengine pamoja na kwamba kisha tanabahi pia bado wanaendelea kuchukua digrii na kadha na kadha. Lau kama juhudi ile ya kusoma digrii ingelihamishwa katika dini, tungekosa au tusingekuwa na ukame wa mtihani tuliopata visiwani mwetu wa kukosa wana wachuoni. Sasa tuna wana wachuoni hapa, tuna tulabul ilm, hatuna wana wachuoni. Sio, mmenifahamu? Kwa sababu kukurupuka kusoma masomo ya dini zamani ilikuwa ipo. Nafikiri kama ni wafuatilizaji wa mambo, Sheikh Abdul Fadhil Allah muhifadhi alitoa historia pale Kuba kuhusiana na wale wa mashekhe wa zamani. Sawa, mashekhe wa zamani namna walivyokuwa na ilmu hapa Zanzibar katika masala ya lugha na fiqh. Tulipokuwa ndani kule akatupa historia nyingine, namna wale mashekhe wa Zanzibar walivyokuwa wakiandika mashairi ya Kiarabu. Sema kuna wakati kulikuwa kuna ugeni unakwenda Tanga, kipindi hicho cha nyuma, kama sijasahau ilikuwa ni kipindi cha Hassan Mwinyi au kadha, shasahau kama ni Salmini miaka 90 maana yake, au kama nyuma yake. Sasa yule aliyetakiwa aende pakatengezwa mashairi kumsifia yeye kwa ausafu na cheo chake. Siku moja kabla ikaja taarifa kwamba hatoenda, atakwenda kuwakilisha mtu fulani. Kwa hiyo Wazanzibari wakati huo wakayabadilisha mashairi siku ile ile moja tu, ikatengenezwa mashairi kwa mujibu wa anayekuja, akionyesha kwamba namna ilivyokuwa ilmu zamani ipo. Kisha hapa katikati ilmu ikapotea. Nakumbuka alielezea pia kuna mwanawachuoni wa Kizanzibari aliandika kitabu sharhu ya kitabu gani kinaitwa kile, nakumbuka Al-Minhaj, kitabu cha Imam Nawawi. Kusoma katika madhehebu ya Imam Shafi'i zile tadaruji za ilmu kutokea matni Abi Shujaa mpaka kwenye Minhaji na shuruhati zake. Sawa, amefanyia sharh Mzanzibari. Pia kuna sharh iliyofanywa ya 40 Nawawia, hiyo mwenyewe mimi nipo nayo, nimeitafuta mpaka nimeipata. Namuuliza mzee, unamjua huyu? Allah mrehemu, unamjua huyu aloandika? Sema mimi simjui. Sasa ilipotea katikati hapa, sawa. Na ndio maana tukalelewa wengi, hatukulelewa katika ilmu ya dini, tumelelewa katika ilmu ya sekula, kwa sababu yaliyoekwa matarajio ni hela. Palitundikwa kule katika ilmu ya sekula, tonge imetundikwa kule tonge, alafu kaambia ifuateni tonge ile inaning'inia, kwa kila mmoja arukia pale. Kisha kwenye upande wa dini huku hapana Tonge, bali pana ngazi ya kupanda ukafika, japokuwa tonge ipo juu imefichwa. Sababu wewe kweli hasa umuogope Allah na umtekeleze Allah, Allah sikuruzuku. Kwani wangapi wamesoma hayo masekula yao alafu maisha yao wenyewe yaenda tafurani tu basi, na kuna wangapi hawakusoma maisha yao yaenda smooth kabisa. Sasa hii juhudi ambayo watu wameichukua kwenye kusoma sekula ilikuwa ni kubwa. Sasa hivi watu kidogo wameanza kuamka amka, sawa, kuamka amka. Niliwapigia mfano watu wa Masjidi Muhammad bil Hajj, walikuwepo alfajiri alkhamis ile darasa ya Riyadhus Salihin, nikawaambia wazee, nikawapigia mfano nikawaambia mathalan, sasa wao niliwapigia wao Masjid Muhammad bil Hajj, na kupigia ninyi mtanijibu. Tukiambiwa Masjid Aisha hapa kesho asubuhi saa 2 kamili, watu wote wa Masjid Aisha waliokuwepo hapa wanatakiwa waweshafika Masjid Faruk saa 2 kamili, waweshafika mathalan. Nanifahamu eh? Sisi tukaamka hapa saa 11 tukaswali alfajiri, tukatayarisha hao, tukatoka saa 11 baada ya swala au saa 12 ndo tukaanza kutoka. Tutakimbia mbio au kidogo kidogo tutaenda? Eh? Kidogo kidogo. Tutafika nje ya muda kama tumechelewa au tutafika ndani ya muda? Ndani ya muda. Muda ule ule tutafika kidogo kidogo wenyewe huku tutazungumza. Sasa wakati tunatoka tushafika, kumbe Abu Gharibu hajaamka. Abu Gharibu hajaamka, kaamka yeye saa 2 kasorobo ndo anashtuka. Ah, subhanallah, wako wapi wenzangu? Atakuwa naye afike wapi? Ataendaje Faruki sasa? Vile vile kidogo atakimbia mbio. Ha? Atakimbia mbio, sio? Atudiriki sasa. Ndio nyie mshachelewa. Ulitakiwa usome alikuwa kwa wapi? Mdogo, au sio? Uchukue kidogo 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 kidogo. Kuna siku ya kupumzika, huendi chuoni, sio? Darsa Alhamis na Ijumaa hamna, unalala nyumbani. Waje Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatano. Sasa hivi wewe ushachelewa kwa alfajiri, darsa ipo, nenda. Badala ya asiri nenda, baada ya magharibi nenda, baada ya isha nenda, lala saa 9 amka, pitia. Ndo mwendo sasa huo, sio kufakamia, ndo mwendo huo. Lakini pale mwanzo ilikuwa alfajiri ya kutosha, kwa sababu umri wako na ilmu ambayo utakuwa wewe nayo bado ya kuruhusu. Na nifahamu huu mfano, mmenifahamu vizuri, sababu ni mfano rahisi sana. Kwa jitahidini katika hilo, juhudi mnayotumia mkapata degree na master na PhD huko chuoni, itumieni katika dini. Wallahi alazim, itanusurika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tusipofanya hivyo, basi Allah atatuondosha, atawaleta wengine walio bora wasiwe mfano wetu sisi. Na nifahamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe himma, atupe juhudi katika kusoma ili tufikie malengo yetu, na tuache ile ubabaifu wa kusoma. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.